Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mradi huo unatekelezwa chini ya shirika la maendeleo la serikali ya Marekani USAID na wadau wengine kwa thamani ya dola za Marekani milioni 40, matarajio ikiwa ni kuwa na jamii yenye afya bora.
Kwamba tunataka kuhakikisha huduma ya afya inayotolewa ya afya na lishe katika vituo vyetu inafanyika kwa usahihi. Tunataka kuona kwamba watu wanapata maji safi na salama na mazingira yao yanakuwa safi katika nyumba zetu. Upatikanaji na utumiaji, ulaji wa vyakula vyenye virutubishi kwa wingi.
And so many people here who have changed for real the lives of Tanzanians.
Nataka kuwashukuru sana na kuwapongeza wale wote ambao wamewezesha kubadili hali za afya za Watanzania. Huu ni uwekezaji, lakini pia na matokeo yake tunayaona kwa kuongeza. Kwa miaka 10 iliyopita, serikali ya Marekani au kupitia shirika lake la USAID imewekeza fedha nyingi zaidi ya dola za Marekani hizi.
This project will take us to 100 million over the next 5 years.
Viongozi mbalimbali akiwemo katibu tawala mkoa wa Kigoma Hassani Abasi pamoja na mkurugenzi wa mipango na bajeti ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu Eliuta Kihwele wamesema serikali imekuwa ikipambana kwa ukamilifu dhidi ya udumavu.
Hali ya lishe kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika mikoa hii bado hairidhishi sana, pamoja na kuwa ni miongoni mwa mikoa inayozalisha chakula kwa wingi nchini, na hivyo kwa pamoja tutahakikisha kwamba tunafanya tafiti stahiki ya kutambua matatizo yanayopelekea hali hii ya udumavu na hasa kujikita katika kuondoa hali ya udumavu katika ngazi za kijamii.
Kiwango cha udumavu kimepungua kutoka asilimia 34 hadi sasa asilimia 30. Na hapa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba jambo hili na ajenda hii inapewa msukumo ndani ya serikali. Tunaweza tukawekeza kwenye mambo mengi sana ya kimaendeleo, lakini kama hatutawekeza katika ustawi wa watu wetu, ni dhahiri kwamba tunaweza tusifikie matarajio ya kufikia maendeleo endelevu.